Nikienda nikasimamia sheria zilizosemwa hapa na nikawa na hakika kwamba kwa kusimamia sheria hizo wabunge wako nyuma yangu, wakuu wetu wa dini wako nyuma yangu, madiwani wetu wako nyuma yangu, Dr. Soko nikajua uko nyuma yangu, nikajua viongozi wa aina mbalimbali walioko katika maeneo yetu wako nyuma yangu, na wanafunzi wote waliokuja katika mkoa huu wako nyuma yangu, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ananiunga mkono, Makamu wa Rais ananiunga mkono, Mheshimiwa Waziri Mkuu ndio huyo aliyetoa maelekezo haya, wote wako nyuma yangu. Na nikaenda nikapita nikachunguza, nikaona hata na Mungu yuko nyuma yangu. Nikienda kupigana vita hivyo, nina hakika na namna nitakaposhinda katika vita hivyo. Ndio msingi wa kuja hapa. Waandishi wa habari mnaniangalia, nikajua kwamba nyinyi nyote mko nyuma yangu. Kabendera uko nyuma yangu, Doto Elias uko nyuma yangu, Vincent na wote mlioko hapa mko nyuma yangu, VOT wako nyuma yangu, CGFM Radio wako nyuma yangu, Radio Uhai wako nyuma yangu. Nikienda ninatoka kama kifutu, kwa sababu ninajua kwamba Mungu yu na mimi, na ninajua kwamba tutashinda vita hivi kutokana na uhalali wa vita vyenyewe. Wafanyakazi wote wako nyuma yangu, bodaboda wote wako nyuma yangu, watoyo wote wako nyuma yangu, wabajaji wako nyuma yangu. Wote hawa wanasema kwamba ndoa za utotoni hazikubaliki. Mimi ninaposimama na kuongeza na kuongoza vita hivi, ninakuwa na nguvu kubwa, na nguvu hiyo ndio ambayo tunaitafuta, na ndio msingi wa kukutana hapa. Hapa tunataka kusema hakuna jiwe itabaki juu ya jiwe. Hapa kiwango cha nguvu kitakachotumika katika suala hili kitategemeana na kiwango cha kurupushani. Kurupushani ikiwa kubwa, na nguvu itakuwa kubwa katika suala hili. Nataka niweke vizuri, tuelewane kabisa. Viongozi tumekuja hapa, tumetaka tupate uhalali wa vita hivi na tumeupata leo. Potelea mbali watoto tutakwenda kufidia vipindi saa za jioni, lakini tumeweka alama hapa na watu wote wajue kwamba kitendo cha kutumikisha watoto katika maeneo niliyoyataja hapa ni kitendo ambacho mkoa wa Tabora uko kinyume kabisa na mpango. Nasema na narudia, kama kuna kiongozi yeyote atalitizama jambo hili kwa kulibeza na kuona kwamba halina maana, sisi tutamtizama kwa hao wote niliowataja kwa jicho la dharau na bila ya heshima. Na kama kuna ndugu yako anafanya vitendo vya sampuli hii.